Massawejapanni, imesalia dakika 25 itimu saa 6 mchana. Karibu Nairobi, karibu Kenya.
Asante sana.
Mara yako ya kwanza kufika Kenya?
Kufika Nairobi mara ya kwanza, lakini nishawahi kuwepo Mombasa,
Ehe. Paza sauti yako kidogo.
nishawahi kuwepo Mombasa, nishafanya show Mombasa. Kwa hiyo Kenya hii mara ya pili.
Okay, lakini Nairobi ndio safari yako ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Unaionaje? Naona unahisi baridi, sweta nini nini.
Yeah, kuna baridi fulani eh. Ni tofauti na Dar joto sana. Kwa hiyo tukiwa Nairobi hapa kidogo tunakula masweta na vitu kama hivyo.
Okay, ehe.
Yeah.
Umependa nini zaidi hapa Nairobi?
Mji msafi sana.
Ehe.
Pametulia.
Ehe.
Sema tu kuna kafoleni.
Foleni ya magari.
Lakini pako sawa.
Lakini sawia na Dar es Salaam. Yeah.
Yeah, Dar ni sawa yeah.
Yeah.
Yeah, lakini kidogo kama pamezidi hapa kidogo.
Jam Nairobi sana eh?
Yeah.
Sisi unajua Kenya ni watu wa bidii, tunafanya kazi sana, unajua tena eh?
Nakimbia.
Mnatuheshimu wa Tanzania.
Yeah, sana. Sana. Sana.
Okay, karibu sana. Mi ni shabiki wako mkubwa pia, lakini napenda na kupenda zaidi.
Shukran sana. Asante sana. Nakupenda, okay?
Na yes.
Sawa.
So ndio kuanza usanii, story yako, pengine historia yako kidogo tu kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa safari ya kwanza, hajapata ufahamu wako vizuri.
Kwanza mimi naitwa Sharif Saidi, lakini watu wengi wananijua kwa Jay Melody. Nilipata nafasi mapema sana mwaka 2017 kuingia THT, House of Talent Tanzania kule.
Ah, okay.
Nikajifunza mziki hapo, then nikapata bahati ya kuwa mwandishi wa wimbo miongoni mwa nyimbo kale ambazo amefanya Nandy Kivuruge. After hapo nikapata bahati ya kutoa wimbo wangu unaitwa Goroka.
Okay.
Watu wengi wakaanza kunijua hapo Tanzania na sehemu chache kama upcoming artist.
Okay.
Baada ya hapo nikaendelea kuachia kazi mpaka sasa nimefika hapa. Nimefanya kazi na watu wengi, collaboration za Dar, nimefanya na Dogo Janja, lakini pia nimefanya na Nandy, nimefanya na Aslay. Hizo ni collab chache, lakini pia collab ambazo nimeshirikishwa nimefanya na mtu kama Billnass ambayo pia inafanya vizuri sasa hivi hapa Kenya. Puu, yeah, naweza kujizungumzia hivyo.
Okay. Kwa hivyo so far kuna nyimbo ngapi kutoka uanze, officially kuanza kuimba 2017?
Kuimba.
Ni album, ni singles?
Sijatoa album bado.
Okay.
Na sina album wala sina EP na single, lakini nyimbo zangu zinafika nafikiri zaidi ya 12 toka nimeanza muziki, kwa sababu nimekuwa nikiachia back to back kwa ajili ya kuongeza trust kwa mashabiki zangu na kuongeza hiyo nguvu, and then baadaye tutoe album na vitu vingine.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
So far umepata changamoto gani kubwa zaidi kutoka uanze kuimba? Maanake watu wamekujua kupitia talent show, alafu baada ya hapo hukulala ukaanza kazi.
Yeah. Ndio.
Yes.
Changamoto ni mwanzoni kwenye kuwaaminisha watu kama najua kuimba. Watu wengi hawaamini.
Kupiga simu kwa mastaa inakuwa ngumu.
Yeah. Of course nilikuwa sipigi
Hello Nandy. Ilikuwa inapokelewa ama unapigwa blue ticks?
hauwezi kupata hiyo nini, hiyo favor ya mtu kukupokelea mwanzoni au kupata hiyo mtu anakujibu kwa usahihi, lakini sio kitu kibaya kwa sababu bado hujafika ile sehemu.
Yeah. Yeah.
Nafikiri pia hiyo huwa inapush watu kupata ile hasira ya kufanya vizuri ili ufike hiyo level ya yeah, yes.
Utafutwe.
Kwa hiyo changamoto zinakuwepo, sometimes unakataa, unakataliwa mahali fulani, redioni, sehemu za audition na vitu kama hivyo. Lakini nafikiri ni miongoni mwa changamoto tu za muziki za kawaida ambazo kimsingi lazima upitie ili ufike sehemu.
Okay. Okay.
Yeah.
Umekataliwa kwa radio gani? Ama ni wasanii gani ambao umekataa kufanya collabs na wewe?
Siwezi kusema moja kwa moja ni nani na nani, lakini unajua changamoto za muziki.
Okay.
Ukiwa Dar es Salaam pale kuna wasanii wengi wakubwa ambao unajaribu kuconvince kufanya nao kazi, lakini inawezekana waoni hiyo interest kwako, umeona? So wanaweza ukapata time ya kuweka kabisa verse yako kwenye wimbo, lakini wakakutoa kwa sababu haujawa mkubwa. Lakini pia ukapata time labda ya kujaribu kushare kitu na mtu akakikataa. Kwa hizo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa wanafanya, lakini nafikiri kwa sasa ni ngumu kwa sababu wanajua Jay Melody anafanya vizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Kipindi hicho ulihisi kuna muda pengine wacha ikae. Unajua kuna wakati unachoka unasema hii hata nimeipenda, nimeirekodi, nimetumia hela yangu nyingi kushoot hata videos lakini haisongi.
Of course. Yeah, ishawahi kufika time. Mara nyingi nimepata time ya kukata tamaa. Yani yes.
Really eh?
Kwa sababu unajua kama ilivyo kazi zingine, unafanya biashara hailipi, unafanya biashara haiendi, umeelewa? Unakata tamaa, umeelewa?
Kuna faida.
Hakuna faida, na sio tu faida, huoni ile Mapenzi ya watu na yani watu hawapendi kitu chako, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda unafanya audio vizuri, unafanya video vizuri, lakini haupati ile mapokezi mazuri, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kuna muda unakata tamaa, unasema da, acha nipumzike. Lakini uzuri ni kwamba unakata tamaa, lakini mtaani kuna watu ambao wanakupenda. Kwa hiyo wanakupa inspiration ya kurudi tena kufanya mziki wako.
So wimbo wako kuanza kuvuma zaidi ndio uanze kujulikana, watu wanaanza kufahamu fulani Jay Melody anaweza. Ulikuwa ni mwaka gani? Baada ya muda gani?
2017 nilipata wimbo ambao ulinitoa kabisa kama Jay Melody, ambao ulikuwa unaitwa Goroka, lakini ulikuwa umesambaa sana Tanzania. Lakini nilikuja kufanya vizuri zaidi na wimbo wangu unaitwa Ubahuru, mpaka hapa Kenya watu walikuwa wanaupenda sana. Kwa hiyo nafikiri naweza kusema Ubahuru ndio ulikuwa wimbo ambao umefungua milango mingi ya 2021.
Ulikutoa mwaka gani?
Yeah, 2021.
Kwa hivyo uliketi kwa muda?
Yeah, nilitulia.
Yeah.
Nilitulia kidogo kwa sababu nilianza muziki 2017, lakini nilitulia 2019 na 20 and then 2021 nikaanza tena kazi.
Okay. Lakini haiko si mbaya sana, kuna watu wanachapata miaka 10 nothing.
Yes, kweli.
Umeelewa?
Kweli kabisa, kweli.
Yeah. Kwa wasanii wengi mara nyingi huwa wanatafutaga recording labels kwa sababu wakati mwingine ndio una kipaji, una kila kitu, ila tu kwamba hauna hela na msukumo, unataka management ya kukusukuma, unahitaji vitu vingi ambavyo vinaweza kusonga.
Ndio.
Ushawahi pengine kufikiria kukuwa signed under any recording label?
Mwanzoni nilikuwa na hiyo pressure nikiamini kwamba sina sehemu ya kwenda, umeelewa? Sasa nitafute sehemu nipate nafasi nitulie. Lakini kwa sasa nimejiona nimejipata, nafanya kazi vizuri, napata pesa, umeelewa? Kazi zangu zina mzunguko mkubwa na mashabiki wengi. Sasa tamaa yangu ipo kwenye biashara. Mwanzo ilikuwa tamaa nipate tu hata mtu wa kuniambia kwamba kaa hapa tutafanya kazi. Lakini this time ni biashara. Kwa hiyo mtu akija kunifuata ni kama vile partnership au tunafanya kazi, lakini anitoe mimi tayari ni msanii ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo ni kama biashara. Kwa hiyo kwa sasa tamaa yangu ipo kwenye biashara tu, sio kwa sababu mtu anataka niwepo kwenye lebo. Yeah, kwa hiyo kama inatokea mtu anataka kuwa na mimi kwenye lebo, lazima ajipange vizuri kidogo.
Okay. So una management yako ambayo inakuhakikisha.
Yeah, mimi na management yangu lifetime ambao nafanya nao kazi.
Okay.
Yeah, tunasonga.
Okay. Jay Melody sasa hivi ndani ya studio. Tanzania wanapendaga Wahindi, mbona?
Yes, kwa sababu wanasema Kiswahili kinawezekana na Kihindi, Kiarabu na Kibantu.
Okay.
Kwa hiyo sisi pia tuna adapt sometimes, tunasikia sana nyimbo za Kihindi.
Okay.
Yeah, hata hivyo mimi nimekuwa nikisikiza sana nyimbo za Kihindi nikiwa nyumbani.
Really? Unaweza kuimba kwa Kihindi?
Yeah, sure. Siwezi kuimba kama wanaoimba, lakini nimekuwa ni adaptation ambayo nimeipata nikiwa nyumbani.
Okay.
Mziki kama Kihindi, reggae na hizi nini si huku zinaitwaje, lakini si da tunaita bolingo.
Okay. Okay. Nini nyimbo gani?
Hizo nyimbo za Kikongo.
Oh, Boringo. Okay. Mnapenda pia nyimbo za yeah.
Yeah, nimepata hiyo kusikia nikiwa nyumbani nikiwa mtoto.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunapata hizo vitu, tuna adapt vitu kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Una umri gani Jay?
Mimi na miaka 25.
Okay.
Yeah.
Nyota yako itang'aa karibuni zaidi tena zaidi.
Nashukuru sana.
Inang'aa ndio, lakini inataka kung'aa vizuri. Okay.
Asante sana.
Unashabikia pengine msanii yupi Kenya?
Hapa Kenya?
Yes.
Kiukweli mimi ni shabiki wa wasanii wengi. Nawapenda watu wengi sana Kenya. Kwa sababu pia napata inspiration pia kutoka hapa. Napenda Otile, Jovio, nampenda pia Mejja, napenda zile nyimbo zake.
Mejja, mnaelewa kwa kitu? Mnaelewa kitu ya Mejja?
Tunaelewa mbona da zinapigwa sana hizo nyimbo.
Lakini unajua ni Sheng na Watanzania mzungumzi Sheng kabisa.
Hatuzungumzi, lakini mziki ni wanasema haijalishi unaimba nini.
Okay.
Umeelewa? Mfano kama Nakupenda imefanya vizuri mataifa tofauti, japo watu hawaongei Kiswahili.
Okay.
Tumefanya show Qatar, Oman, watu hawaongei Kiswahili lakini wanapenda Nakupenda South Sudan, umeelewa?
Oh, really? Yeah.
Imefanya vizuri sana huko. Kwa hiyo sometimes ni the way tu wimbo ulivyokuwa mzuri.
Unajua Sumbaru ya Mambaru kikam imeja.
Anajua hiyo nini ile. Okonko Bola nimekuja ghafla.
Unajua gani?
Yeah, imefanya vizuri sana.
Ah!
Imefanya vizuri sana hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo yeah.
Femi One. Oh, wow, nice.
Yeah, kwa hiyo yeye wengi sana na ni Masauti.
Yeah.
Yeah. Wasanii wengi sana wa Kenya wanafanya vizuri, lakini pia ni marafiki wazuri.
Okay.
Yeah.
Kolabo na mtu yoyote karibuni hapa Kenya?
Kwa sababu na siku 4 hapa nafikiri naweza tukapata collab. Tulikuwa tunajaribu kuwasiliana na baadhi ya wasanii tufanye nao Kwa hiyo sikupata time ya kukaa sana Nairobi, kwa hiyo this time nimepata, nafikiri hilo litatokea.
Okay.
Yeah.
So unakwenda kupiga show wapi pengine?
Nanyuki, tutaenda Nanyuki kesho.
Ambapo ni lini?
Nafikiri watu wote wa Nairobi wasogee pale. Show itakuwa kabambe sana na itakuwa kali. Kwa hiyo tunawakaribisha pale Nanyuki Sport.
Sehemu gani Nanyuki?
Sport manager.
Okay.
Nanyuki Sports Club.
Okay.
Nafikiri anaweza kuongelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi. Tanzania? Nani unayemshabikia zaidi? Maanake lazima usikize kando na wale ambao umeweza kufanya collabs na wao.
Tanzania.
Yeah.
Sasa Tanzania ndio sehemu ambayo imetuinspire sana kufanya huu muziki. Kwa hiyo mimi kama mimi napenda wasanii wengi pale. Penda kina Lady Jaydee.
Ah, alikufa kimziki.
Penda yuko sawa.
Wimbo wapi?
Ndio hizo nyimbo ambazo zimetuinspire.
Okay.
Umeelewa? Sio sasa hivi, inawezekana sasa hivi wanaofanya vizuri ni wakina Jay Melody, lakini yeye ndo alikuwa miongoni mwa watu ambao wameinspire watu wengi, wakina Ali Kiba, umeelewa, wakina Diamond.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunawapenda watu wengi sana.
Okay. Diamond bado yupo lakini anasumbua.
Yeah. Anasumbua, tunapambana naye.
Eh? Unakubali?
Yeah, yupo.
Uko nyuma yake.
Yeah.
Safi. Maneno yako ya mwisho tafadhali tukimaliza.
Kikubwa zaidi nikiwa Kenya najihisi kama niko nyumbani sana. Napenda sana hii love kutoka Kenya. Mara nyingi hata nikiangalia ngoma zangu zinafanya vizuri sana Kenya. Kwa hiyo kikubwa nachoweza kusema, nawapenda sana wa Kenya, waendelee kusupport muziki wangu. Lakini kuna wimbo wangu mpya nitasema nimeuachia, niwakaribishe pale YouTube. Ukiandika tu Jay Melody YouTube, Audiomack au Boomplay, Deezer, Shazam, ukiandika Jay Melody unakuja wimbo nitasema, ni wimbo mpya kabisa.
Yeah.
Lakini pia video yake inakuja very soon. Kwa hiyo nawapenda sana waendelee kusupport muziki wa Jay.
Safi, tuko pamoja.
Yeah.
Na taarifiwa hapa kwamba utakuwa Mount Kenya, inaitwa Mount Kenya Fan Festival ambayo itakuwa Nanyuki Sports Club.
Yeah. Fun Festival, yeah.
Okay, mnaweza kupata tickets mtickets.com ili kuweza kupata burudani kutoka Jay Melody. Tuko pamoja Jay na Fry, karibu sana Kenya. Lakini umepata chakula gani jamani?
Asante na wewe. But
Nimekusikia tukizungumza kuhusu msongamano wa magari.
bado nimekuja asubuhi, kwa hiyo nimepata tu chai ya asubuhi, lakini chakula nafikiri tukitoka hapa.
Umefika asubuhi leo?
Yeah.
Hivi mmekuwahi ukiwa fresh?
Yeah, niko sawa.
Okay, safi.
Yeah. Yeah.
Kuna dada anaitwa Tina. Una mke wewe?
Nani?
Una mke, familia yako kwako?
Wanawake wengi.
Una umri wa miaka 25. Wake wengi ukatoa wapi?
Ni vipenzi vyangu ni wengi. Kwa yeah, sometimes nafikiri wanaotupenda ni wengi, kwa hiyo hatutaki kuweka maani yetu hadharani nini nini, kwa sababu pia uta disappoint watu.
Ili ni jibu gani lakini Jay Melody? Umeanza interview vizuri, tunamaliza vipi hivi?
Nafikiri tuko sawa. Yeah.
Umesema unaopenda ni wengi.
Wanaonipenda ni wengi.
Na wewe?
Na mimi nawapenda.
Yule roho yako imekubali ni nani?
Wote, nawapenda wote. Kwa sababu pia nafurahi watu wanavyonipenda.
Okay.
Yes, nawapenda wote.
Okay. Sawa, kuna dadangu kidogo ndio mwaka wetu tumemwamulia.
Kwa nini?
Ni apate nyumba yake pia na atulie.
Okay.
Yeah.
Vijana ni wengi hapa, nimchagulie.
Mimi naona napenda sugar.
Anapenda sugar? Okay, sawa.
Anyway, asante on a lighter note. Asante sana kwa kuja na kututembelea.
Asante na asante nanyi, asante nanyi kwa muda wenu.
Yeah. Yeah.
Nashukuru sana.
Okay.
Okay.
Safi.